Asifiwe. Ya viongozi wa nchi ya Tanzania, naomba sana mjifunze juu ya uongozi wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, kwa namna ambavyo anavyoongoza ama anavyotumikia nafasi yake. Mimi ninaamini kabisa kwamba mtu yoyote aliye na akili timamu na aliye hata kama anaila, uongozi wa Makonda anaufurahia sana. Jinsi Makonda anavyoongoza, pamoja na kwamba ana cheo ambacho si cha juu sana kiivo, lakini the way anavyoiongoza ule mkoa wa Arusha na namna ambavyo anavyosikiza kero za wananchi na kuzitatua, hiyo ndiyo ilikuwa maana ya uongozi. Hiyo ndiyo ilikuwa maana ya uongozi. Hiyo ndiyo ilikuwa sifa ya mtu kuitwa kiongozi. Lakini kwa maisha kama Makonda anayoyaishi yale, ni wazi ya kwamba kiongozi yoyote ambaye ataishi kwa staili kama hiyo daima atapendwa sana na watu, kiwango ambacho hawataweza kutamani aweze kuondoka akiwa kwenye upande wa madaraka. Sasa mimi ninawaomba tu ya kwamba ikiwa mtataka heshima, msitumie nguvu kubwa kuumiza watu, kupiga watu, kulazimisha watu wawatii. Ninaamini ya kwamba Makonda hakuna mtu ambaye anamchukia, hata kama una ile unafahamu ya kwamba mtu huyu kama ni mtu aliye na sifa za kuwa kiongozi, of course Makonda hizo sifa anazo. Sasa naendelea kuambia tu ya kwamba viongozi wote tuigeni staili ya namna ambavyo wanazidi kuendesha kiongozi wa Arusha. Ni staili ambayo mwanadamu yeyote anaifurahia, lakini pia hata Mungu anaifurahia. Sasa lakini kama mtatumia ubabe, mtatumia nguvu, pengine kuwataki watu, kuwaumiza, kuwapiga, kuwafunga, hamtaweza kuheshimika, kwa sababu mwanadamu yeyote aliyopo chini ya jua, jambo moja analolipenda, anataka mambo yaende vizuri. Yaani anapenda kuona ya kwamba wewe ni kiongozi, aone maana ya kuwa kiongozi katika nchi, katika mtaa, katika wilaya, katika mkoa. Kuna mambo pale ambayo yanaenda kwa namna ambayo yanafurahisha wananchi, ila sio kutumia ubabe na nguvu kwa sababu ya huyu ni kiongozi ama ya huyu ni nani. Sasa mimi niseme tu ya kwamba Makonda hata kama angelichukua kadi yoyote ama fomu ya kugombea cheo cha aina chochote kile, asiweke hata kampeni, lakini ile sura yake ishaonekana tu, ni wazi kabisa ya kwamba hakuna mtu ambaye hataweza kumchagua. Sasa jifunzeni viongozi wote, jifunzeni kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini, jifunzeni mfano wanachokifanya ndugu huu, jifunzeni sana. Ukweli tunamfurahia sana na tunaiona kwamba roho ya Magufuli imefuka ndani yake. Somee kitabu cha Mwanzo sura 4 mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo yakutamani, nayo inakutamani wewe, lakini yakupasa uishinde. Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Mungu anamwambia Kaini, ikiwa utatenda vyema, utaamua sawasawa, utaongoza watu sawasawa, utaishi sawasawa, hutapata kibali. Sasa hata nyie viongozi wangu, ikiwa mtatenda vyema hamtapata kibali. Nyie ishini tu maisha ya wema, ishini maisha kama ya Makonda. Hakuna mtu ambaye afurahii uongozi wake, hayupo. Mwanadamu yeyote huyo na akili timamu, hata ambaye si na akili timamu, anafahamu kabisa kwamba shughuli ya Paulo Makonda ni shughuli ambayo mtu huyu ni mtu ambaye ana sifa za kiongozi, alitakiwa kuwa hivyo. Lakini kwa maisha ambayo mtayaishi pengine kutumia ubabe, hayataweza kusaidia lolote lile. Heshima ya mtu ni wewe kutenda ulichotakiwa kufanya. Ikiwa utaongoza watu vizuri, ukaacha kutanguliza maslahi ya kwamba je, hapa nikiwa naongea ukweli sijui nitaonekanaje, nitatengwa, hakitaweza kusaidia chochote kile. Lakini heshima ya mtu yoyote iko kwenye upande wa nini anachokifanya. Kwa hiyo Mungu akamwambia Kaini, ukifanya vyema hutapata kibali, sio kwa Mungu hata kwa wanadamu, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba sisi wananchi tuongoze, tunapenda tuone ya kwamba nchi ikienda vizuri, tunataka tuone mtu akionekana ni kiongozi, akionekana kwenye upande wa kutusaidia sisi wananchi wake.
Lakini sio tu kwamba kwa mazingira yale na hamna kitu ambacho kinaweza kuendelea kwenye maisha yake. Hapana, tunahitaji awe mtu kiongozi, lakini ambaye ataamua sawasawa, atatenda kwa namna ambayo inafurahisha. Kwa hiyo kwa maisha ya Makonda nina imani kabisa hakuna mtu ambaye anamchukia. Sasa viongozi, igeni mfano wa huyu. Mkifanya hivi daima mtaingia kwenye mioyo ya wananchi wengi na watu wengi, na hata Mungu mwenyewe atawapenda, na hata hii nchi itakuwa sio nchi ya kulialia hivi. Lakini kuumiza watu na kutumia nguvu na ubabe na vyombo mlivyo navyo haitaweza kusaidia chochote kile. Kwa hiyo Makonda ni mfano wa kuigwa sana, sio kidogo. Yangu ni hayo. Amen.